Kofi. Mimi nimeelewa, sema ehe. Kumbe ukiwa na roho ya Eliabu unaweza kuwa kwenye ibada na Mungu amekukataa. Sema hasara. Kumbe ukiwa na roho ya Shama unaweza kuwa kwenye ibada na Mungu amekukataa. Sema hasara. Kumbe ukiwa na roho ya Abinadabu unaweza kuwa kwenye ibada halafu Mungu amekukataa. Sema hasara. Mungu atuhurumie sana. Bwana asifiwe. Mimi nimeelewa. Kumbe Daudi alivyokuwa porini, Goliati anajitokeza, Daudi anachunga kondoo, anapeleka chakula kuwalisha ndugu zake, wanamkemea. Kwa nini umekuja? Wewe una roho ngumu. Hivi ni vita, wanapigana watu wa vita, watu wenye nguvu, wenye uzoefu wa vita. Wewe ulikuja kujaje kiherehere? Mfalme alikuwa amebeba masufuria ya ubwabwa, sijui wakati kuna ubwabwa, sijui viazi, sijui njegere. Mfalme kabeba masufuria. Bwana asifiwe sana. Wanajeshi wote wenye nyota nyota wote wako porini, wameshindwa. Usumbufu wa Goliath umekuwa mkubwa, nchi imetetemeka, mfalme yuko porini. Kijana mdogo mwenye mafuta akatokea, akasema mimi naweza kumua Goliath. Wakamshangaa. Kijana mdogo hana umbo zuri, ana machacha ya miguuni, ni mchungaji wa kondoo, lakini kumbe ndiye Mungu amemwandaa kulikomboa taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Sema nakataa kutokuwa na mafuta kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mafuta ya Bwana yatakuwa juu yangu, kibali cha Bwana kipo juu yangu, napokea kwa jina la Yesu. Mahali wengine wamefichwa, mimi huko natoka, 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 natoka. Toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko. Simama utoke, simama utoke, toka, toka, toka. Toka huko machungani, toka, toka, toka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Yese akaita watoto wake walio na hawa kidogo wanajua kuvaa suti na viatu vilivyo vizuri. Akasema bila shaka ni Shama, bila shaka ni Abinadabu, bila shaka ni Eliabu. Bwana akasema amemkataa. Bwana asifiwe sana.